Katika soka ambapo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeanza vyema mechi ya awali ya kuwania kufuzu kucheza fainali za Kombe la Dunia mwaka 2018 nchini Urusi baada ya kuibuka kwa ushindi wa goli 2-0 dhidi ya timu ya taifa ya Malawi The Flames na kuwapa furaha wa Tanzania kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Katika mchezo huo uliokuwa mgumu kwa pande zote mbili, Malawi The Flames walianza kuibana Stars kunako dakika 15 za mwanzo kwa mashambulizi mengi kabla ya wenyeji kuzinduka na kuanza kutawala mchezo huo na kuwapa wakati mgumu wapinzani wao. Kikosi hicho cha Taifa Stars chini ya kocha wake Charles Boniface Mkwasa kikicheza kwa ari na hamasa kubwa huku kikicheza soka la kuvutia kilifanikiwa kujipatia bao la kwanza kupitia Mbwana Ali Samatta na la pili likifungwa na Thomas Ulimwengu baada ya mlinda mlango Simplex Nthala kuutema mpira. Kipindi cha pili kilianza kwa wenyeji kuendelea kuibana Malawi wakilinda mabao yao kwa umakini mkubwa, huku washambuliaji wa Malawi John Banda, Chawingiwa Kawanda na Robin Ngalande wakisaka mabao ya kusawazisha, lakini hawakufua dafu. Stars iliendelea kucheza vyema licha ya kosa kosa za hapa na pale, na hadi kipenga cha mwisho kinapulizwa, wenyeji wakiwa wametoka kifua mbele kwa ushindi wa mabao 2-0, na timu hizo zitarudiana siku 4 baadaye mjini Lilongwe na mshindi atavaana na kigogo Algeria. Na hii ndiyo Taifa Stars ya Mkwasa tunayoitaka.